Bwana Yesu asifiwe. Leo tena tunaenda katika habari ya maombi. Maombi ni njia pekee ambayo inaweza ikachanachana kila nguvu ambayo inakufuatia katika maisha yako. Iwe umetoka katika familia maskini sana, maombi yanaweza yakakata wimbi la umaskini. Iwe umetoka katika familia yenye mikosi sana, maombi yana uwezo wa kuvunja kila njia, kila nguvu ambayo inakushika kukufanya usiendelee. Kwa hivyo ninakukumbusha habari ya maombi. Leo ninakupa mfano wa mtu mmoja anaitwa Yabes katika Biblia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Ni habari imeletwa ya Yabes. Hakuna mahali pengine katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo imeelezea habari ya huyu kijana anaitwa Yabes. Imeeleza tu mama Yabes alimzaa Yabes, na mama Yabes alikuwa na watoto wengine, hakuzaa mtoto Yabes peke yake. Lakini kwa sababu ya ushujaa wa uombaji wa Yabes, ushujaa wa maombi, ushujaa wa kumkaribia Mungu kwa maombi, ndicho kinachomfanya Yabes arekodiwe. Watoto wengine hawaandikwi majina wala mama yake haandikwi jina lake, lakini Yabes anaandikwa jina kwa sababu ya ushujaa wa maombi. Yabes aliweza kuvunja wimbi la umaskini, huzuni ya mama yake. Ni kweli mama yake, Biblia inaeleza alimzaa katika huzuni, lakini Yabes akakataa, akasema huzuni ilikuwa ni ya mama. Sasa hatujui mpaka sasa, kwa sababu Biblia imekaa kimya kwamba mama Yabes alitoka wapi, huzuni ililetwa na nini, lakini Biblia inaeleza kwamba alizaliwa katika mazingira ya huzuni na Yabes akayakataa, akamletea Mungu maombi manne na Mungu akamlingana Yabes. Yabes akamlingana Mungu pia, na Mungu akajibu maombi ya Yabes, akavunja wimbi la umaskini la Yabes na kumleta tena katika kufanikiwa. Nini anachokiomba Yabes? Inawezekana hatujui mama huyu alipatwa na changamoto gani katika huzuni mpaka anamuita jina hilo. Na wewe ni shahidi. Jina la Yabes maana yake ni huzuni. Wewe ni shahidi, tumekuwa na watu wanaitwa Masumbuko, watu wanaitwa Shida, watu wanaitwa sijui Mashaka, ni kwa sababu ya mapito waliopitia wazazi. Lakini kwa Yabes anakataa, pamoja na kwamba jina lake linamaanisha huzuni, anasema hapana, nitavunja. Kwa nini? Anapeleka maombi manne kwa Mungu. Ombi la kwanza anamwambia Mungu, la ungalinibarikia kweli kweli. Maana yake ni nini? Baba, nipatie baraka zako. Inawezekana mama alikosa hizo, lakini mimi pamoja na kwamba mama alinizaa kwa huzuni, mimi nazitaka. Akamwambia Baba, ungenitanulia hozi yangu. Kutanuliwa hozi kwa Kiswahili cha sasa ni kutanuliwa mipaka, sio mipaka ya shamba, sio mipaka ya kiwanja, ni mipaka ya ufahamu, mipaka ya uono, mipaka ya vision. Tanua vision yangu. Ninapokutana na watu nisiwaone tu ni watu, nione fursa. Ninapoenda eneo jipya la kazi ama la kutembelea tu mahali fulani, nione fursa za kazi, nione fursa za biashara, nione fursa za kufanikiwa. Ndiko kutanuliwa hozi. Na Mungu muombe sana akutanulie mipaka. Usiwe mediocre, usiwe tu mtu ambaye ukifika eneo fulani, umeenda kwenye sherehe ya harusi, wewe akili yako inawaza tu wali, inawaza tu kuangalia bibi harusi amependeza hajapendeza, kuangalia walisema haolewi ameolewa. Yani hizo ni akili za watu wa kawaida. Yabes anasema nitanulie ufahamu ili nione ambayo watu wa kawaida hawayaoni. Hilo linapaswa kuwa ombi lako pia. Lakini ombi la tatu Yabes analiomba, anasema Bwana, ukitanuliwa mipaka, isitoshe kunitanulia mipaka, ungalinishika na mkono wako na kuniepusha na uovu, ili usiwe sehemu ya huzuni yangu. Kwa nini? Unaweza ukanipa gari zuri, unaweza ukanipa nyumba nzuri, unaweza ukanipa kazi nzuri, lakini ukiniacha nizame kwenye uovu, huo uovu utanipa hatia moyoni, utanifanya niwe na huzuni katika maisha yangu. Hayo ni maombi yenye nguvu sana ambayo Mungu aliyajibu kwa Yabes, hata leo anaweza kuyajibu kwako pia. Kwa hiyo usikate tamaa. Ombi la nne Yabes analipeleka kwa Mungu, anamwambia Mungu, ungalinishika na mkono wako. Kwa nini? Nina mikono mimi lakini hainitoshi. Mungu, usiponishikilia siwezi lolote. Ndio nakwambia kila wakati, jambo lolote unaloplani kulifanya kwa nguvu zako litafeli. Acha mkono wa Mungu ukushike, ukupeleke unapotaka wenyewe. Ndiyo Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi ya kwamba nitakushika kwa mkono, nitakuonesha njia. Zaburi sura ya 32 mstari wa 8, nitakuonesha njia ambayo wewe utaiendea na nitakushauri jicho langu likikutazama. Maana yake nitakushauri nikiwa nimefocus na wewe. Jicho likikutazama maana yake nimeamua kuweka akili yangu kwako. Ndivyo ambavyo tunapaswa kumtambua Mungu. Unapoongea na Mungu, ongea na yeye.
Kana kwamba ni Mungu ambaye yupo karibu, si kwa kupayuka, si kwa kupiga kelele, si kwa kuonekana na watu, ni wewe mwenyewe kuimimina roho yako kwa Mungu. Kama Yabesi ombi lake lilijibiwa na akamlingana Bwana, hata wewe unaweza kumlingana Bwana katika changamoto ulionayo. Hata wewe unaweza kumlingana Bwana katika masomo, unaweza kumlingana Bwana katika ajira, unaweza kumlingana Bwana katika biashara, unaweza kumlingana Bwana katika kila jambo unalolifanya, ikiwezekana ndoa yako, unaweza kumlingana Bwana katika malezi ya watoto. Ikiwa Yabesi huyu ambaye mama yake hajulikani historia alimlingana Bwana, hatujui, pengine mama huyu wa Yabesi alipewa mimba ikakataliwa, hatujui. Pengine alikufa mume wake kabla hajazaliwa Yabesi akawa na huzuni, hatujui. Pengine alidhulumiwa labda na ndugu wa mume na vitu vingine kama ambavyo vinatoka vinafanyika kwa wajane. Tunaruhusiwa kufikiria, hatujui, lakini tunachokijua tu jambo moja, Yabesi alimlingana Mungu kwa maombi, swala ambalo hata sisi linatupa nguvu. Tuna uwezo wa kukiendea kiti cha enzi kwa ujasiri. Na leo nikutie tu moyo kwamba kifuate kiti cha enzi kwa ujasiri, maana kupitia maombi hapo ndipo tunaweza kuzungumza na Mungu kama kwa rafiki, tukanena na Mungu kama kwa rafiki. Ninanena kama kwa rafiki, nikipiga magoti, Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisonge pa damu ya thamani. Vuta kwa Bwana, vuta daima, hutatikisika, utasimama kama mlima Sayuni. Mungu akubariki.